Macho na masikio kwa kiasi kubwa leo vipo bungeni ambapo bajeti ya kwanza ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inakwenda kupitishwa, inakwenda kuwasilishwa ndani ya bunge hilo na wabunge kuweza kuipitisha bajeti hiyo ama kutokuipitisha ndani ya kipindi hiki ambapo bajeti hiyo sasa inakwenda kuwasilishwa na Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ambaye majira saa 10 jioni leo atakwenda kuiwasilisha bajeti hiyo ndani ya ukumbi wa Bunge. Wananchi wa Tanzania kwa ujumla wote wanatamani kusikia na kuona kile ambacho kitakwenda kuzungumzwa ama bajeti ambayo itakwenda kuwasilishwa kwa namna gani ambavyo itakuwa imegusa katika kila eneo ambalo kila mmoja anahusika ama kila sekta ambayo kila mmoja anahusika. Zaidi hapo tutegee masikio na macho pamoja vyote tuweze kutazamia kile ambacho kitatokea. Lakini kwa sasa nikukaribishe ndani ya kibandani kwa ajili ya kutazama vichwa vya habari vya gazeti ambavyo vimeweza kuandikwa leo hii siku ya Alhamisi tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2021, tuweze kujua yapi ambayo yameweza kuandikwa leo hii. Majina yangu naitwa Emmanuel Charles, nyuma ya kamera naitwa Director Kevin Kimonga. Karibu tuwe sote, usisahau kusubscribe Uhondo TV kama ndo kwanza unajiunga nasi, lakini kama ndo umekwisha kusubscribe Uhondo TV niseme asante na hongera pia, endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali. Karibu utazame vichwa vya habari vya gazeti ambavyo vimeweza kuandikwa siku hii hapa ya leo. Moja kwa moja sasa tuanze kutazama vichwa hivi vya habari vya magazeti leo hii, ambapo nalo gazeti la Uhuru ukweli daima lenyewe hapa limeandika Majaliwa atoa maagizo 9 kufuta ujinga nchini, miaka 50 ya utoaji wa elimu ya watu wazima na kufuta ujinga duniani. Habari hii ndani ya gazeti la Uhuru ukweli daima. Leo ni bajeti kuu ya serikali, habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Uhuru ukweli daima. Rais Samia aongoza waombolezaji kumwaga mzee Mzindakaya da, habari katika ukurasa wa 3. Viongozi wa dini wampongeza Rais Dr. Mwinyi, habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Uhuru ukweli daima. Rais Dr. Masisi wa Botswana kuanza ziara nchini. Serikali ya shtuka yaanza kutoa elimu vyuoni matumizi dawa P2. Habari hii ndani ya gazeti la Uhuru ukweli daima limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo kama ambavyo inaonekana hapa. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, hili hapa lenyewe hapa limeandika sakata la tuhuma za wizi latinga bungeni ni zilizoibuliwa na Waziri Mkuu Majaliwa kuhusu bilioni 1.6 za Wizara ya Fedha. Mbunge Mpina ataja kiini, Spika Ndugai awatuliza, ataka subira. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Samia aongoza waombolezaji kuaga mwili wa Mzindakaya. Habari katika ukurasa wa 4. Operesheni ya polisi Ruvuma yazaa matunda. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Majaliwa aagiza madarasa MEMKWA kufufuliwa. Habari katika ukurasa wa 4. Wanawake Mara wampongeza Rais Samia. CCM yatoa wito. Habari utakuta katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Barua ya wazi kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Habari katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Tukiachana gazeti la Majira, gazeti la Jiji sauti mpya kwa Tanzania mpya limeandika madarasa MEMKWA yafufuliwe, Majaliwa asema hivyo, ataka mkakati wa mafunzo KKK, atoa maagizo kwa kurugenzi. Rais wa Botswana kutoa leo Tanzania. Habari katika ukurasa wa 2. Samia aongoza kuagwa Mzindakaya. Hapa habari picha inamuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akitoa heshima za mwisho katika jeneza lenye mwili wa mwanasiasa mkongwe marehemu Mzee Chrysant Mzindakaya baada ya misa ya kumwombea marehemu iliyofanyika katika kanisa Katoliki Mtakatifu Petro Oysterbay jijini Dar es Salaam hapo jana. Habari nyingine imeandikwa Haniu ateuliwa nafasi ya Msigwa Ikulu. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Jiji sauti mpya kwa Tanzania mpya. Mbunge awalipua mateja asema. Habari katika ukurasa wa 4. Arasishai atoa msimamo asema. Habari ya burudani imeandikwa Tiwa Savage sei nusu rawa za chape. Habari katika ukurasa wa 21 ikiwa ni habari ya burudani ndani ya gazeti la Jiji sauti mpya kwa Tanzania mpya. Gazeti la Tanzania fahari ya Tanzania limeandika Rais Samia kuzungumza rais wa Botswana leo. Majaliwa ataka madarasa MEMKWA kufufuliwa, ni bajeti ya kumkomboa mwananchi leo. Habari ndani ya gazeti la Tanzania fahari ya Tanzania. Marufuku hospitali kuzuia maiti kwa kisingizio cha malipo, Profesa Makubi amesema hivyo. Habari utakuta katika kurasa wa 6. Jafari Haniu mkurugenzi mpya wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Habari katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti la Tanzania fahari ya Tanzania.
Wakazi wa Katoro Buseresere kunufaika na mradi mkubwa wa maji. Bilago asema wazee hatukopeshwi, wanaofia tutakufa mapema. Habari katika ukurasa wa 7 ndani ya gazeti la Tanzania Fahari ya Tanzania limeweza kuandika taarifa hiyo. Gazeti Jamvi la Habari limeandika DAWASA rejesha maji Dar na Pwani ni baada ya kukamilika ujenzi wa bomba kubwa la inchi 48. Maji sasa yapatikana maeneo yote yaliyoathirika. Wananchi wavutiwa na kasi ya DAWASA katika kushughulikia matatizo ya maji. Habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia alihutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Rais wa Botswana kutoa leo ziara siku mbili nchini. Leo ndio leo, bajeti kuu Dodoma. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Haniu Hamrithi Msigwa, mkurugenzi mawasiliano ya Rais Ikulu. Habari katika ukurasa wa 5. Chongolo ateta na balozi wa Korea Kaskazini. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Majaliwa aagiza madarasa MEMKWA yafufuliwe. Habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari imeweza kuandika undani wa taarifa zote hizo kama ambavyo unaonekana hapo. Gazeti la Fahari Yetu Kimbilio la Wananchi limeandika Rais wa Botswana kutoa leo, Tanzania yazidi kung'ara kimataifa katika kukuza mashirikiano ya kidiplomasia, kiuchumi na kibiashara. Hapa mambo ambayo yatajadili yameweza kuandikwa hapa, unaweza ukatazama ndani ya gazeti ya Fahari Yetu Kimbilio la Wananchi. Majaliwa awaagiza wakurugenzi kufufua madarasa ya MEMKWA. Jafari Haniu mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu. Dr. Mpango kuzindua makao ya watoto Juni 16. Kilimo cha mkataba kinalipa serikali. Habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti ya Fahari Yetu Kimbilio la Wananchi. Museveni atangaza baraza lake la mawaziri. Habari na gazeti ya Fahari Yetu Kimbilio la Wananchi, unaweza ukatazama na ukakuta taarifa hiyo kama ambavyo imeandikwa na ukajua kwa uzuri kabisa. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa limeandika mashehe uamsho, viongozi wa dini watoa maombi maalum kwa rais. Habari katika ukurasa wa pili. Habari picha inamuonyesha rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akizungumza na viongozi wa dini mbalimbali wakiongozwa na mufti wa Zanzibar Sheikh Salehe Omar Kaabi ambaye anaonekana hapa akiwa ni wa pili kulia. Mbowe ataka tume ya ukweli upatanishi, ashauri walioumiza wananchi waombe radhi hadharani. Habari katika ukurasa wa pili na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Macho masikio, bajeti ya kwanza ya Rais Samia leo. Habari katika ukurasa wa pili. RC Shinyanga aapa kuiboresha kiuchumi akimulika utajiri wake. Habari katika ukurasa wa 4 na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. MEMKWA fursa ajira kwa walimu. Habari nyingine imeandikwa bilioni 1.5 za kusanywa ukaguzi magari ya nje. Mabasi 15 yazuiwa kusafirisha abiria. Habari katika ukurasa wa 16 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Serikali marufuku kuzuia maiti hospitalini. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii imeandika taarifa hiyo. Kwa chini kuna habari ya michezo imeandika Karia azidi kupata wapinzani urais TFF. Habari ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tunao gazeti la Mwananchi, habari kubwa limeandika matarajio ya wananchi, bajeti ya serikali 2021/22, afya, maji, nishati, elimu, biashara, kodi. Habari hii katika ukurasa wa 15, 16, 17, 18 na 19. Jinsi Tundu Lissu alivyofanyiwa upasuaji wa 25. Majaliwa atoa maagizo mazito uboreshaji elimu. Simulizi mwanajeshi aliyejiua juu ya kaburi la mkewe Dar es Salaam. Habari ambayo ipo ndani ya gazeti la Mwananchi. Serikali yachukua hatua kudhibiti P2. Viongozi wa dini wataka kwa busara kesi ya uamsho. Kilio cha madereva operation ya Siro. Habari katika ukurasa wa 6 na gazeti la Mwananchi limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo leo Alhamisi Juni 10, 2021. Majaliwa atoa maagizo mazito uboreshaji elimu. Habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Mwananchi. Magazeti yaliyoandika habari za michezo pamoja na burudani, tutazame yanasema nini. Gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika Yanga hatari yatua Kongo kubeba kiungo, mkoko wamaliza kila kitu, Manyama aibua vita mpya Simba. Habari nyingine imeandikwa Simba Yanga kinapigwa usiku da, huyu jamaa anakaba anafunga. Manyama huyo, sifa zake hizo ambazo zimeweza kuandikwa. Ruvu na Yanga VPL Juni 17 saa 1 usiku uwanja wa Benjamin William Mkapa. Grealish Kane kimeo kwa Ole, huu hapa mtoko wa Arteta 21-22. He, Mbappe kaitaja Bayern Munich. Habari ndani ya gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo pamoja na burudani imeweza kuandika undani wa taarifa hizo za kimichezo. Unaweza kuchukua nakala yako utazama taarifa hizo za kimichezo kwa uzuri kabisa, kujua nini ambacho kinasemwa, hususan tetesi za usajili.
Sport Extra leo Alhamisi imeandika bosi GSM apanda ndege kufuata mashine mbili Kongo, anawaleta Juma na beki wa FC Lupopo, Edward Charles wa Simba, Azam FC, Yanga imekula kwenu, Mkude Kagere waongeza miaka miwili Simba kwa Twisenge, Yanga washindwe wao tu. Habari ndani ya Sport Extra limeweza kuandika taarifa hizo ambazo ni taarifa nzuri kwelikweli za michezo ambazo zimepambwa ndani ya gazeti hili la Sport Extra. Gazeti la Sport Extra habari nyingine imeandikwa Azam FC yaikomalia Simba. Imeikomalia vipi? Basi gazeti hili limeweza kuandika undani wa taarifa zote hizo na utaweza kuzikuta zimeandikwa kwa uzuri kabisa. Giroud apiga mbili Ufaransa. Moja kati ya habari ambazo zinapatikana ndani ya gazeti hili la Sport Extra leo Alhamisi, wanakuambia ni uhondo. Tamati ya kutazama vichwa vya habari vya gazeti leo hii ndani ya Kibandani. Tumetazama gazeti la Mwananchi, Nipashe, Mwanga wa Jamii, lakini tumetazama gazeti la Fahari Yetu, tumetazama gazeti la Jamvi la Habari, tumetazama gazeti la Tanzania Fahari ya Tanzania, na tumetazama gazeti la Jiji Sauti Mpya kwa Tanzania Mpya, tumetazama gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lakini pia tumetazama gazeti la Uhuru ukweli daima, na magazeti ya michezo tumetazama gazeti la Sport Extra pamoja na Mwanaspoti kata kiu ya michezo pamoja na burudani. Asante kwa wote ambao wamekuwa pamoja nasi kutazama Kibandani leo hii, na asante kwa wote ambao wamekwisha kujisajili Uhondo TV kwa maana ya kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele. Tukutane tena wakati mwingine kwa taarifa zaidi. Majina yangu naitwa Emmanuel Charles, aliyeko nyuma kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Asante kwa wanaotuwezesha kuvurumusha matangazo haya ya kupitisha kwenye vichwa vya habari vya magazeti, hususani wale wenye kibanda hiki ambao wako pamoja na sisi siku zote, nasi tuko pamoja na wewe siku zote. Asante, hadi wakati mwingine, endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali.